Ambacho wao wanakitamani ni magoli, lakini sio aina ya uchezaji. Wachezaji wajua wanatofautiana sana. We angalia kazi ambayo alikuwa anaifanya Mayele, kazi yake mama ilikuwa ni kuweka mpira wavuni. Kwa wenyewe saizi wanatakiwa waombe wapate mshambuliaji ambaye anaweka mpira wavuni bila kujali ana staili gani ya uchezaji, sababu hicho ndo ni muhimu. Wanaweza wakafanana staili ya uchezaji afu afunge magoli ya kutosha. Itakuwaje sasa? Mtakaa hapa mnasema da bwana anakimbia vizuri huyo, ana hold mpira vizuri huyo lakini afunge magoli.
Ana mikimbio.
Excuse me. Kwa hiyo nafikiri hapa cha kuombea zaidi ni kupata mshambuliaji ambaye ana ufanisi mbele ya goli, na sio kazi rahisi. Yaani washambuliaji sasa hivi imekuwa ni bidhaa moja adimu sana, yaani huipati kirahisi, na sio tu Tanzania au barani Afrika, ni duniani kiujumla. Washambuliaji sasa hivi wamekuwa adimu mno. Kwa hiyo yani ukimpata mmoja unatakiwa umshikilie kweli kweli. Kwa hiyo wapo ambao wanaweza kufunga magoli, of course wapo wanaweza kufunga magoli. Jinsi ya kuwapata I don't know, na akifika kwako ataweza kufunga yale magoli ambayo unahitaji, hiyo ni issue nyingine tena. Kwa hiyo haipo kirahisi hivyo kama watu pengine wanavyofikiria, lakini pia anaweza kaja mshambuliaji afu akakushangaza vile vile, akakusaulisha hata kile ambacho alikuwa akifanya Mayele, kwa sababu anaweza akawa anafanya vitu ambavyo vizuri zaidi uwanjani. Kwa hiyo nafikiri kwa jukumu hilo, nafikiri viongozi, benchi la ufundi wanajua nini wanachoweza kukifanya, na so far inawezekana Gamondi tayari katika uwanja wa mazoezi kwa wale wachezaji aliokuwa nao, kwa sababu hakuna kocha anayefanya kazi afu akiacha room ya mchezaji mpya. Hapana, yani kocha anafanya kazi kulingana na wale wachezaji aliokuwa nao. Kwa sasa hivi Gamondi atakuwa anatengeneza pengine 11 yake kulingana na wale ambao wanao. Hawezi, ni kama ile kupigia hesabu hela ambayo haipo mfukoni mwako bwana, kuna laki moja yangu fulani iko sehemu fulani, kwa hiyo nitanunua hiki, nitafanya hiki, hata haijafika tayari ushaanza kuipigia hesabu, and then siku ambayo inatakiwa ifike haijafika, unabaki tu labda unakuwa na mawazo. Kwa hiyo nafikiri ndio hicho, hata kwa makocha wengi hawapigii hesabu wachezaji ambao hawajafika, wanafanya kazi na wale wachezaji waliokuwa nao. Kwa hiyo saizi atakuwa na kazi ya kumtrain vizuri Musonda, atakuwa na kazi ya kumtrain vizuri Mzize na wachezaji wote wa eneo la ushambuliaji wa kina Skudu, sijui Faridi, wote wale Maxi, jinsi gani ambavyo anataka timu yake icheze, na pengine anaweza kawa anataka magoli yao yanatokea sehemu nyingi sana ya uwanja.
Unajua ikishatokea matukio kama haya, tukishafika katika eneo kama hili, sisi kama nchi unaona jinsi gani kuna eneo tumekwama. Leo hivi vilabu vikubwa vikifikiria kutaka kutafuta replacement, hata mshambuliaji wa maana inawezekana hapatikani Tanzania, ama akili moja kwa moja inakwenda anapatikana nje ya mipaka ya Tanzania. Yaani tayari tushaweka, na ni uhalisia actually. Sasa hivi Yanga wanataka kumreplace Mayele. Sidhani kama kuna kiongozi yote Yanga anaweza kafikiria mrithi wa Mayele anaweza kutoka Tanzania. Sio wewe?
Tetesi mwanzo zilikuwa zinamtaja Mpole Mpole, lakini zikaishia hivyo angani.
Yani nafikiri sijui tufanyeje katika hili, na inaweza ikatoka sasa kwenye eneo la mshambuliaji likaenda kwenye maeneo mengine.
Unajua
Ndipo tunapoelekea.
ya kitu ambacho nataka kuongezea hapo kwako ni kwamba hizi klabu zetu kubwa ikitokea wameondokewa na mchezaji ambaye alikuwa ni wa kikosi cha kwanza, ambaye alikuwa na umuhimu mkubwa sana kwenye kikosi chao, huwa ni ngumu sana kwenda kumsajili mchezaji mzawa. Saa nyingine huwa inatokea, lakini ni nadra sana kumchukua mchezaji ambaye wakawa wanafikiria mzawa huyu aende akacheze moja kwa moja kwenye kikosi chao. Mara nyingi huwa wanafikiria wachezaji ambao wanacheza nje ya Tanzania, na kiukweli ni kwamba
Je, ni uhalisia ama ndio ukweli kwamba huo uwezo wanaotafuta haupo ndani hapa?
haupo, haupo, haupo kwa ajili Ahmed, hatuzalishi wachezaji wa kutosha.
Do.
Huo ndio ukweli. Tunazalisha wachezaji wachache sana ambao huwa wanaweza kuhimili matakwa ya hizi timu kubwa. Mara nyingi wachezaji ambao tunao ni wale wale wanajirejea rejea. Mfano unaweza ukasema labda hizi timu kubwa haziwaamini wachezaji wazawa, lakini angalia hata hizi timu za madaraja ya kati, wachezaji ni wale wale, unajua wanabadilishana. Utasikia tu leo Costa wamemsajili Kikoti, wamemsajili Ali Kombo. Ni sura ambazo zipo muda mrefu kweli kweli kwenye ligi yetu. Yaani hawa wachezaji ambao hawana chini ya misimu mitano sita kwenye ligi yetu. Ama Geita jana nafikiri wamemsajili Tarik Akala.
Ndio.
Tarik huyu ashacheza Young Africans, ashacheza Biashara, ashacheza Polisi, ashacheza Mbeya City. Kwa hiyo unaona yani hayo mabadilishano ya club. Hivyo ndio ambavyo mpira wetu unaenda.
Lakini sio kwamba huwa tunazalisha wachezaji wapya alafu tukasema labda leo hii Young Africans wanamtaka mchezaji kwenye eneo la kiungo, Bangala inawezekana tusiende naye msimu unaofuata, tukasema huyu ni sura mpya ambayo tunaweza tukaitrust alafu ikaja ikatupa kilicho bora kwenye hilo eneo.
Nasi mimi naweza nikawa tofauti kidogo na wewe. Mimi ninachokiamini tunazalisha wachezaji kila siku, lakini hatuzalishi wachezaji wenye ubora ambao unahitajika sokoni sasa hivi. Hao uliowataja wapo kwa sababu ndo tayari kazi zao zimeshaonekana, lakini hao ambao wanakuja ni ngumu kuwaona kwa sababu tayari hawana ule uwezo wa kuonekana.
Labda tunazalisha lakini wachache.
Wapo, si wachezaji tunaona wapo wanakuja.
Uwezo inawezekana wanao, lakini wanakuwa coached kiasi gani?
Shida ni ubora. Yes, nazungumzia ubora, namna ambavyo wanakuwa coach kama unavyosema, matayarisho, maandalizi kuanzia ujanani mpaka wanafika, I mean utotoni mpaka wanafika kwenye ujana hapa.
Yeah. Kwa sababu kuna tofauti baina ya kipawa kinachotokea kwa Mwenyezi Mungu, kitu hicho ambacho hatujawahi kunyimwa, wachezaji tu ambao ile natural tu kipaji chake tu kile halisi unakiona kipo.
Na kipaji anakwambia.
Issue ni kwamba ile stage sasa ya kwenda kupikwa vizuri, wanakuwa katika stage ya namna gani? Tunawapika vile vizuri ambavyo inavyostahili? Nafikiri hapo jibu ndo linakuwa hapana, na haiwezekani kuwa na miujiza namna hiyo. Unaweza kukutana na wachezaji ambao wako less talented, yani unaona kwamba ana vitu vingi sana kwenye game yake, lakini vitu anavyovifanya uwanjani very simple, alafu vyenye manufaa. Na ile pia inahitaji elimu nyingine ya jinsi gani mchezaji kumuonesha football inatakiwa iwe namna gani. Kwa sisi tunakwama kwenye upishi, ndio tunapokwama sisi.
Kwa maana hiyo hatuzalishi wachezaji wa kutosha.
No, yani ni kwamba yes, yani
Wanazalishwa lakini wanapikwaje?
Kwa lugha ya Nasri,
kwa lugha hatuzalishi wachezaji kwa
Hatuzalishi.
kwa maana yake mimi nilikuwa nataka niulize swali moja dogo ambalo linaweza likaleta changamoto kwenye huo mjadala.
sababu hatuwakochi wa kutosha.
Tutajiane wachezaji watatu ambao wanakufanya uone mpira ni rahisi Tanzania, wa Kitanzania.
Katika eneo gani sasa?
Eneo lolote. Yani
Anzia kwenye beki, nenda kwenye midfield, nenda kwenye ataki.
Yani kwa jinsi wanavyocheza, yani kwamba ukaona
Yani yule akakufanya ukaona kwamba mpira ni kitu rahisi. Unajua mchezaji ambaye anakufanyia uone mpira ni rahisi, ana ile technical aware au tactical awareness yake ni kubwa sana.
maarifa.
Yani hahitaji kufanya kitu, maarifa yake ni makubwa.
maarifa.
Yani hahitaji kufanya kitu cha ajabu sana, lakini unaanza kuona mbona kama jamaa anafanya mpira uonekane rahisi sana. Unajua
Nafikiri kwangu mimi wapo fullbacks wawili, Kapombe na Zimbwe. Yes, wana jitihada ni kubwa sana, lakini technical level yao, jinsi wanavyotekeleza majukumu yao uwanjani katika level ya kiufundi, muda mwingine wanaweza wakasema wow, nao labda kupitia ile misingi mikubwa kubwa kweli kweli, ile natural ability, unaona yes.
na ndio ambao tuna struggle kwa nani? Yeah.